Yes. Kwa kocha hawana kocha anashinda kwenye maarifa ambayo sio, yani maarifa ambayo sio maarifa ya nje ya uwanja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kocha ni mtu ambaye hawezi kufanya rotation ya wachezaji. Hilo la pili. Lakini la tatu, kocha wao ni muoga sana wa kufanya substitution. Kwanza
Vya Jangwani hapa wanakwenda kucheza mchezo wao siku ya kesho dhidi ya TRA United, wakusanya mapato hawa kutokea pale mkoani Arusha, zamani ikiitwa Tabora United kutokea mkoani Tabora. Wana kumbukumbu nzuri kama si ambayo hata wewe kwa kipindi cha hivi karibuni hujaiweka kuweza kumfunga Young Africans goli 3, lakini hivi sasa inaitwa TRA, iko pale Arusha. Utakuwa ni mchezo wa namna gani na mtani wako anakwenda akiwa na malalamiko makubwa? Hebu toa comment yako kuelekea kwenye mchezo huu.
Mchezo ni mgumu. Katika michezo ile ambayo ilikuwa ni michezo minne ambayo mtani wangu wamecheza michezo minne ya uhakika kweli ambayo sio ya maigizo. Nadhani huu mchezo ni mwingine sasa, utakuwa ni mchezo wa tano ambao utakuwa una Aha, wale jamaa kwanza hawana vinasaba, yani ni timu ambayo haidhaminiwi na maandishi matatu.
Kwa nini umesema huu utakuwa ni mchezo wa tano?
Hayo utanielewa tu, haidhaminiwi na maandishi matatu, la kwanza. Lakini la pili, timu ile ni timu ambayo inajitegemea yenyewe kwa yenyewe, haitaki msaada wa timu nyingine. Maana kuna timu zingine sasa hivi kwa mfano Simba Sports Club wanaenda kucheza na Pamba, viongozi wanatoka, jamani, milioni 14 hizi hapa, fanyini ifungeni Simba. Lakini wakienda Matokonyongo kule, kiongozi kwanza anaweka kisogo na ziara za kiserikali haonekani. Lakini sasa hivi lakini ndio hivyo tutafika. Yes, kwa hiyo mchezo utakuwa ni mgumu na nina uhakika utakuwa ni mchezo wa tano ambao utakuwa ni mgumu. No, sasa hapa ndo nawapima hawa jamaa zangu Matokonyungu kwamba hawa katika michezo ambayo yenye intensity hali ya juu, maarifa yao yanagota, maarifa yao yanakuwa sio. Lakini katika michezo ambayo Dula na Abdalla, Beka na Bakari, Aki na Ukwa, hiyo utaona sana vioja vingi. Ndio maana mimi kuna mechi mbili ambao waga sionagi. Yaani hawa jamaa zangu Matokonyungu wakicheza na Singida, mechi waga siangalii kabisa. Wakicheza na Dodoma Jiji, mechi siangaliagi kabisa. Yaani sitaki kabisa hata kuangalia. Yes, kwa kuwa najua ni vichekesho ambavyo ninaviona. Lakini kwa mechi ya kesho, taka zangu hapa naangalia zangu kwenye Azam Max, naangalia soka vizuri, niangalie wapi mtani wangu amekwama na wapi, lakini mimi adui muombe njaa.
Matarajio yako ni yapi kwenye mchezo wa kesho?
Matarajio, mchezo utakuwa ni mgumu na na uhakika kabisa, naona kabisa TRA ana nafasi kubwa sana ya kupata matokeo. Yes, kwa sababu ni timu ambayo hahitaji msaada mwingine. Ni mechi ambayo favorite ni mtani wangu ni favorite katika mechi hiyo. TRA anaingia kama underdog. Hiyo ni sifiche kabisa. Lakini haina maana kwamba underdog haiwezi akashinda mechi. Haina maana hiyo.
Ipi faida kubwa ambayo anakwenda kuipata TRA kuelekea katika mchezo huu?
Cha kwanza, TRA anaenda kuipata faida kubwa. Faida ya kwanza kabisa ni mbinu za mwalimu kuinject kutokana na siku nyingi amekaa bila kucheza mchezo. Kwa maana kwamba mtani wangu aishacheza mchezo. Ina maana alipotoka kucheza ule mchezo, siku ya pili akasafiri. Ina maana siku ya pili akasafiri, siku ya tatu akaanza mazoezi, siku ya nne akaenda kucheza mchezo ule, si ndio hivyo? Kwa hiyo katoka kucheza mechi siku ya pili, kasafiri, siku ya tatu kafanya mazoezi, siku ya nne mchezo. Lakini katika hizi siku nne zote kuna mwili kuwa na kuchukua recovery takriban masaa 12 hadi 24. Kwa hiyo siku ya pili ina maana kocha inatakiwa afanye nini? Kocha atengeneze mbinu ambayo kutengeneza mbinu kocha ina maana anatengeneza mbinu leo. Ina maana kocha anatengeneza mbinu leo na hapo hapo ajiandae kwenye mechi akacheze mechi. Lakini TRA kwa maana ya Tabora amekaa muda mrefu bila kucheza. Ina maana baada ya game ya Simba alikuwa ameshaweka material Mengi ya kucheza game ya Simba. Ina maana game pale ilipokuwa postponed, ina maana kwake imekuwa hueni ya kujipanga tena kwamba zile mbinu kwa ajili ya kucheza na Simba Sports Club, mfalme wa nyika, timu kubwa, timu ngumu Afrika, zile mbinu tuzihamishe walau sio kwa ukubwa sana, kwa sababu kila mtu unampa dozi kutokana na hali yake. Yes, tutapunguza kidogo kwa ajili ya, kwa hiyo sasa pale kocha anakuja, acha nicheze katika mbinu hii, mbinu hii. Ina maana wenyewe wana muda mrefu sana wa kufanya nini, wa kutrain mazoezi na kufanya vizuri. Kwa hiyo nampa Tabora United kama ni timu ambayo inaweza ikafanya vizuri kesho, japo itakuwa ni underdog, lakini naona kabisa inaweza kafanya vizuri kwa sababu hizo. Lakini kwa mchezaji mmoja mmoja, watani wangu wana wachezaji wazuri kuliko TRA, lakini kizungumzia katika mfumo mzima wa hali ya mazingira na wachezaji kwa ujumla, na uhakika TRA inaweza kupata.
Mimi ningetaka kujua hivi matokeo ya dhidi ya Azam kuna namna yatakwenda kuathiri watani wako kuelekea katika mchezo huo, ikiwa wameangusha alama 2 na kupunguza lile gap kutoka kwenye alama 5 na kuja kwenye alama 3, na wanakwenda kwenye mchezo huu ikiwa wana majeruhi, kuna namna matokeo haya yanaweza yakawaathiri ikawa hasbabu ya wao kuingia na msongo wa mawazo ama pressure ya mchezo wenyewe, ikiwa wako awai wanakwenda kukutana na timu ngumu kama ambavyo ameeleza mwalimu kuelekea kwenye mchezo huu?
Athari ipo, athari ipo. Cha kwanza athari ni ya majeruhi, la kwanza. Athari ya majeruhi ni ya kwanza. La pili, ule mchezo ulikuwa ni mchezo ambao una kasi kubwa, ina maana kuachana na majeruhi, lakini cha pili athari ya mchoko. Lakini athari ya tatu ni psychological torture, psychological effect ya mchezo ule. Yes, kuna wengine wameingia na saikolojia, bwana ule mchezo tulicheza vizuri, mwingine ule mchezo tulicheza vizuri, mwingine bwana refa, mwingine nini, mwingine sijui kocha, mwingine mchezaji huyu nini, ina maana saikolojia ile. Kwa hiyo athari ipo katika masuala ya namna hiyo. Lakini nakumbuka watani wangu walisema kwamba wenyewe wana timu kubwa, wana timu nzuri na wana kikosi kipana. Sasa kama wana kikosi kipana, tuulize hicho kikosi kipana kimepanukia wapi? Yaani ni kikosi kipana vipi mpaka walalamike kwamba sasa hivi wana majeruhi, mechi zimekuwa karibu? Labda nikwambie Simba Sports Club, Wilson Nangu, unamuona Wilson Nangu anacheza? Ni majeruhi huyo. Haya, Simba Sports Club, Kamara goalkeeper anacheza? Ni majeruhi huyo. Simba Sports Club kuna Abdulrazaki Hamza unamuona anacheza? Ni majeruhi na ni kikosi cha kwanza, lakini hakuna ambaye aliyelalamika hata mmoja. Oh, sijui nini, hamna. Baraka Mwangosi bado mna viongozi wamesema huyu bado hayupo katika kikosi kwa sababu bado ana majeruhi. Kwa hiyo Simba Sports Club hata sisi tuna majeruhi tena, wachezaji wale wa halisia. Tukihesabu wachezaji wao, mchezaji halisia ni mmoja tu katika wao majeruhi, wengine wao wengine nyanya anyongeza. Unaona, kwa hiyo ni hivyo ndugu yangu. Kwa hiyo wasilalamike, wasilalamike, wacheze mpira. Walisema na kikosi kipana, wacheze mpira, waache kulalamika.
Sema hawamuelewi kocha, kuna wengine wanasema back to back kutokana na mwendelezo wa mechi zilizokaribiana. We performance kwa upande wako unaionaje ya mtani wako ukilinganisha na ile ya kipindi cha nyuma?
Kwa sasa nikiendelea kusema mtani wangu sijui nini, hapana. Mimi na furaha yangu mimi ni pale anapoharibikiwa, mimi ndo nafurahi.
Lakini hujatoa bado comment yako kwenye performance.
Nikitoa comment ataenda kukazia pale pale, ataenda kujifunza, wakati mimi nataka pale pale na abopolewe. Lakini all in all, leo ni tarehe ngapi? Leo tarehe 14.
Leo tarehe 17.
Leo tarehe 17. Kweli leo nilikuwa nimechanganya. Leo tarehe 17. Nadhani huu ni mwezi wa 3. Siku ya wafanyakazi duniani ni lini? Tarehe 1 mwezi wa 5, si ndio hivyo? Siku ya wafanyakazi duniani. Na yule si ameajiriwa kama mfanyakazi.
Yes, kama mfanyakazi.
Sidhani kama siku hiyo ya wafanyakazi duniani ataisherehekea kazi yake akiwa Tanzania.
Umeanza kupiga hesabu mbali mpaka mimi nikajiuliza wewe anakwenda.
Yes, kwa sababu hata nikiona timu jinsi inavyocheza, Mpaka najiuliza hivi, sema tayari hapa naenda tena kuwapa kodi na mimi sitaki.
Tatizo liko kwa kocha.
Nawapa kodi, mimi nataka waharibikiwe ili niende na wabomoa, lakini kwa kuwasaidia tu inatakiwa hivi tusaidie, kwa sababu hata hawa watani zangu tumeshai kuwasaidia mwaka 1998 wakati niliwasaidia wachezaji watatu niliwapa bwana, kwa kuwa nyie mashindano haya hamna wachezaji, nikawapa wachezaji Alphonse Modest, Monja Aliseki na wachezaji hao watatu niliwasaidia, yani Nawasaidia kimawazo.
Sasa wasaidie na Nawasaidia kimawazo. Kuwafumbua.
Yes.
Yes.
Kwa kocha hawana kocha anashinda kwenye maarifa ambayo sio, yani maarifa ambayo sio maarifa ya nje ya uwanja. Hilo la kwanza. Lakini la pili, kocha ni mtu ambaye hawezi kufanya rotation ya wachezaji. Hilo la pili. Lakini la tatu, kocha wao ni muoga sana wa kufanya substitution. Kwanza substitution anazozifanya ni substitution mbovu mbovu mbovu. Substitution anatoka Depu anaingia, hii substitution ya juzi alitoka Depu akaingia Shehani. Kasema haya, lakini wanasema acha inyeshe. Lakini ndio hivyo. Lakini
With the outside of his boot is Haaland! 2-1 to City. Haaland scores against his former club. With the outside of his boot